Mambo vipi mtazamaji wa BoraMedia, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mama yake Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. Kwa ambaye unamfahamu Juma Lokole, huyu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz na muda mwingi amekuwa akitembea sana na Esma. Anasema kwamba Esma ni BFF wake, tunasema kwamba best friend for life, kwamba yeye na Esma ni marafiki. Sasa Juma tunasema kwamba ni kama family friends wa familia ya Diamond Platnumz, ni watu wake wa karibu sana, ambayo hata baadhi ya mambo ambayo amekuwa akisemekana kwamba yanahusu familia ya Diamond Platnumz huko katika mitandao, mara nyingi tunaona Juma anakuja kuyatolea ufafanuzi kwamba sio hivi hivi na hivi, vitu kama hizo anakuwa anazungumza. Sasa Juma bwana, Mama Dangote inaonekana ni kama vile amemshushia heshima baada ya kuweza kumuita chawa, na baadhi ya watu wakasema kwamba siku zote akufukuzae hakuambii toka. Ni kwamba familia ya Diamond Platnumz imeshamuona ni mtu fulani ambaye hawataki kuwa naye karibu, au wanaona kama vile amezidi kuwa anaropoka mambo yasomuhusu. Kwa hiyo wanashindwa namna gani ya kumwambia Juma, bwana wewe fanya mambo yako na sisi kama familia tufanye mambo yetu, lakini wanaona ni namna gani wanaweza kumuondoa taratibu. Ndio hivyo ambavyo wameanza kumwandikia caption ambazo ukifikiria ni caption fulani ambayo kwa mtu mwenye akili timamu inaweza kukupa kama dakika 3 za kufikiria aliwaza nini aliandika caption hii, lakini kwa Juma Lokole yeye anaona kama vile poa tu, anaona kawaida. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba siku zote mtu mzima akivuliwa nguo huchutama, akisimama basi ujue hayuko timamu. Sasa kitendo ambacho amekifanya mama yake na Diamond Platnumz katika Instagram page yake kwa kuweza kumuita Juma Lokole chawa na kusema kwamba chawa, watu wakasema kwamba huyu Juma asipojiongeza hapa basi atakuwa hayuko timamu, kwa sababu anastahili ajiongeze. Unajua kuna muda mtu anaweza kukupa caption fulani hivi ukahisi kwamba ameandika tu, lakini ukiitathmini na kuifikiria kama mtu mzima unaelewa huyu mtu alikuwa ananifikishia ujumbe kwa namna ya tofauti sana. Sasa kuna picha moja ambayo ameiposti Mama Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake akiwa na Juma Lokole. Kama ambavyo unafahamu, Juma Lokole watu wanasema kwamba ni mbeba pochi wa ile familia, kwa sababu unaweza kukuta akiongozana Mama Diamond anabeba mikoba, akiongozana na Esma anabeba mikoba. Kwa hiyo wanakuwa wanamuita mbeba pochi, kama ambavyo alikuwa Petimani wa kuache kwa Wema Sepetu kipindi cha zamani kabla hajamuoa Esma, walikuwa wanasema kwamba ni mbeba pochi wa Wema Petimani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo alivyo Juma Lokole kwa Mama Dangote au kwa Esma. Mama Dangote aliposti picha akiwa na Juma amesimama kwenye gari fulani hivi. Hii gari ambayo Mama Dangote amesimama ni ile V8 ambayo alitunzwa na Diamond Platnumz katika birthday party yake ile tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, na hata baadhi ya comment watu wanasema kwamba he, hiyo sio gari ile ya Tanasha aliyotunzwa na Diamond, ndio kwanza mama unaitembelea, una haya sijui nini na nini, maneno yakawa yanashuka pale kwenye ile posti. Lakini tunachokiangalia ni ile caption ya Mama Dangote alipoposti picha wakiwa na Juma, yeye ameegemea kwenye gari, Juma ameshika kipochi fulani, tunasema kama kimkoba vile ambavyo alikuwa akitoka kuemea, kimeandikwa Dolce Gabbana, alafu akaandika chawa. Mama akaandika hivyo chawa. Watu wakasema hili neno mbona ni zito. Chawa ni neno lenye herufi 5 lakini lina maana kubwa sana. Kwanza tuzungumze katika uhalisia wa kawaida, chawa ni nini? Chawa ni yule mdudu ambaye amekuwa akitokea katika baadhi ya nguo za wanadamu, miili, na mara nyingi wanasema mtu ambaye anatokea na chawa ni yule mtu ambaye si msafi. Wanasema chawa ni mdudu ambaye anatokea kwa watu wachafu, kama alivyokupe king'ang'anizi fulani hivi, au kama alivyokunguni, ndivyo alivyochawa. Tukienda katika tafsiri ya neno chawa kikawaida. Lakini tukija ile katika misemo yetu tunasema zile rejista za mitaani, let's say kama kule Instagram ambapo tumezoea kusema yule nice chawa wa Harmonize. Unakumbuka hata nani TID alisemaga kwamba Harmonize alikuwa ni chawa wa Diamond Platnumz alafu akaja kumpindua, au anasemaga kwamba Kiuchila ni chawa wa Harmonize ndio maana akanunuliwa kigari fulani kidogo kidogo. Kumbe Juma naye ni chawa kwa mujibu wa Mama Dangote. Akasema kwamba chawa, watu wakasema kwamba he, huyu mama hivi kweli mtoto wa mwanamke mwenzio unaenda kumwandikia jambo lizito hivyo? Sasa ile account ambayo alikuwa ametagi pale alikuwa amekosea spelling moja kuweza kuikamilisha account ya Juma Lokole. Juma akaenda comment kwamba nipo very makini mama yangu, ila hiyo account mama sio yangu, akimaanisha kwamba ile account ambayo ameitagi pale sio account yake. Kwa hiyo Juma akasema kwamba yupo very makini sana kama chawa. Watu wakasema hi, yani kabisa mimi ningeenda kucomment pale na commentiwa chawa alafu na comment mimi nisingeweza. Huyu Juma ana nini? Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanajiuliza kwamba hapana, unajua ukilizungumza chawa ni neno zito sana. Yani chawa ni mtu fulani ambaye anafuatilia sana mambo ya watu, yani anakuwa Bennett na watu, lakini ni mtu ambaye hana maana yoyote kuwa na yule mtu, lakini ni mtu ambaye ana kimbelembele, ana kiherehere. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba hii familia wameshaona Juma ana kiherehere sana, ana kimbelembele sana, ni kama vile hawamuhitaji fulani hivi, ila kujipendekeza kwake kuwa unajua kuwa karibu na ile familia. Wanasimama Dangote anasema kwamba kila mtu anataka kuwa karibu na familia yetu. Familia yetu bwana ni kama vile ilivyo familia ya Queen Elizabeth pale Uingereza. Kwa hiyo wanavyosemaga wao ni familia yao ni ile familia fulani ambayo familia fulani tu, kama ni hoteli tunaipa hadhi ya Nyota 5, umeona? Au akisafiri kulala katika hoteli ya nyota 5, kila mtu huwa anatamani kwa sababu zinakuwa ni zile hoteli zenye hadhi. Kwa hiyo anachomaanisha Mama Dangote, mara nyingi wanasemaga kwamba familia yao ni familia fulani hivi. Kwa mfano tumetolea mfano kwenye hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo hata Juma pia anatamani kuwa ile Bennett na ile familia yenye hadhi ya nyota 5 ili aweze kupata misosi mitamu mitamu, aweze kuwa karibu na ile familia, aonekane tu na unajua kuwa na ile familia kama ambavyo alisema mama, eti unakuwa mtu fulani hivi kwamba wanajipendekeza wenyewe, unajua kuwa karibu na familia yetu, yani unakuwa upo kwenye familia yenye hadhi bwana. Kwa hiyo kumuita chawa it means kwamba wanamchukulia poa sana, wanamchukulia kawaida, ila yeye ana kiherehere, anaendelea kujipendekeza katika ile familia ili ule uchawa wake uendelee kutokea. Watu wakasema si haki, huwezi kumwandikia mtu hivyo chawa kabisa, unamwandikia mtu chawa jamani. Mama mbona una huruma? Basi hata kama mtu umemchoka mwambie tu Juma hataki mazoea na wewe sasa hivi, lakini sio kumuita mtu chawa. Comment zimetirilishwa pale, kila mmoja akawa anasema lake. Nikasema mimi nikazungumze na ndugu zangu wa YouTube, hebu niambie, wewe unadhani ni sahihi mama mtu mzima kumuita Juma chawa, au ni bora tu aendelee kumuita chawa, Juma aache kujipendekeza katika ile familia, kwa sababu amekuwa akizungumza hata majukumu yasiyokuwa yake. Tukizungumzia issue ya Tanasha, Juma ameibeba kama vile ndo ameachwa. Juma ameshazungumza huko kama vile yeye ni nani, yeye na Diamond wamezaliwa tumbo moja, au yeye ndo yule Naseeb Junior, kama mama ameachwa na baba au baba mama amemwacha baba, basi tuanze kumchamba mama. Juma amekuwa akimchamba Tanasha kutwa na kwambia kwamba he, mlitegesha mimba alafu sasa hivi mnaanza kulalamika, kwa nini hamkuzana waliotoa bikra zenu? Kwani ndio mwanaume wa kwanza kukutana naye? Madongo hayo ya Tanasha, Juma na Aristote wakiungana, basi wameshachamba kweli kweli. Kila linalotokea katika ile familia Juma ndo amekuwa msemaji. Mpaka siku hizi likitokea jambo la familia ya Diamond Platnumz, Juma akisema, basi watu tunaamini, tunasema ah, si msemaji wa familia. Unaona, kumbe ni chawa. Issue ya Zari, Juma akasema kwamba yani Diamond arudi kwa Zari, kwanza Zari aishachoka, sasa hivi tunaenda kwenye familia ya kina Kim Kardashian. Watu wakasema we Juma wewe, hiyo familia ya kina Kim Kardashian unaijua? Huyo ndugu yako Mtandale, watu wanasema kwamba mtu mwenyewe sijui nini nini, tusiongee vingine visivyokuwepo, ndo anaweza kuja kudate na familia ya kina Kim Kardashian. Labda Kim Kardashian wa Bongo ambaye ni Wema Sepetu, lakini si familia hiyo tunaoijua sisi ya kina Kim Kardashian. Basi ya kila jambo ambalo linatokea limekuwa lake. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni bora umuite chawa. Mama Dangote na Uncle Shamte ilisemekana wameachana. Juma akayabeba pupu pupu pupu. Sijui Esma na Petimani, nakumbuka kipindi kile Esma na Petimani wameachana. Petimani akawa amemuoa Queen Mai wakafunga ndoa. Juma alikuwa anamchamba Queen Mai, chamba chamba, na Petimani anamchamba umo umo. Likaja likamshuka kikodo Petimani na Esma hao. Walivyorudiana naye akajirudisha kwa Petimani. Siku hizi ana comment za kumuongelea vizuri, watu wakasema kwamba uchawa kazi, kwa sababu si unakuwa unatetea nani? Unatetea ugali wako mwenzangu. Kwa lazima upande wa ile familia, lolote ambalo linatokea anawasemea vizuri ili aweze kupata kula. Lakini sasa hao ambao wamekuwa akiwasemea vizuri ndo wameanza kumzungumza, kumuita chawa. Watu wanasema kwamba hili neno chawa ni neno zito sana, halipendezi hata kidogo. Yani hapo Juma kama ni mtu wa kujiheshimu na kujifikiria, alipaswa pige moyo konde kianaume, kama kuna chake akakifate, akae kwake atulie, arudi kuuza mchele kuliko kuendelea na umbea. Watu wanasema hivyo sababu kama familia imeshakuchoka mpaka wanakuita chawa, unashindwa kujiongeza. Jamani, haya ni baadhi ya maneno ya watu ambavyo walikuwa wakicomment kule Instagram katika ile post ya Mama Dangote kusema kwamba Juma ni chawa. Sasa ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja alienda kuposti, ali screenshot kile ambacho Mama Dangote amekiandika kumuita Juma chawa, akaandika hivi: this is sad, na ndio maana sina shobo na mastaa na familia zao, hapo itaonekana joke, but uzuri wa Mama Dangote huwa anakupa kubwa lako, hata siku ikifika mkatengana anakuwa kishakupa lako long time. Juma akaenda kujibu kwa yule mtu, mimi ni big chawa na sasa nimekuwa mwanafamilia. Kuhusu kugombana, wambea msahau kabisa, tuna miaka 10 zaidi. Mimi ni chawa wengi, kusoma sijasoma, why nisiwe chawa sasa jamani? Akawa ameandika vile. Kuna mtu mmoja akasema kwamba ila uchawa wako una faida bana, kama hivyo umepata kazi Wasafi TV, wanaokuchamba wanakuonea gere tu. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba anastahili zaidi ya hilo, utafikiri hana ndugu mjini. Mwingine akasema kwamba naomba kujua maana ya chawa. Watu wakaenda kumjibu kwamba chawa ni mdudu. Mwingine akasema kwamba hayo matusi inamaanisha bila Wasafi ataishije mjini. Mwingine akasema kwamba mwana kulifind mwana kuliget, gharama za umaarufu mjini, akimaanisha kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Mwingine akasema kwamba ha, utani unaofanana na ukweli kabisa, mimi hata sitaki. Mwingine akasema kwamba afu mwenyewe hata ashtukagi, kila siku wako kumchamba kumwambia ukweli, lakini hata ajishtuki. Mwingine akasema kwamba kwa hiyo kamchana kiutu uzima. Kwa hiyo comment nyingi zikawa zinahoji kwamba imekuwaje, mbona mama kalitoa zito, lakini Juma katu hana hata habari. Watu wanasema Kwamba Juma jiongeze. Mimi nikasema mimi nisiwe mzungumzaji sana, nije nizungumze na ndugu zangu huku. Je, unadhani ni sahihi kwa hichi ambacho Mama Dangote amemwandikia Juma kumuita chawa, au ni bora aweze kumuita hivyo ili ajiongeze kwamba familia haimuhitaji, ila ameng'ang'ania kama kupe, kama chawa, mbeba pochi wa Esma, mbeba pochi wa Mama Dangote? Na alikuwa anahitaji kuwa mbeba pochi wa Tanasha, lakini ndio imeshindikana. Watu wanasema hivyo, si mimi. Juma Lokole ukipita huku, si mimi. Haya ni baadhi ya maneno ya watu wa Instagram. Mimi nikasema tu nije nipige story na watu wa YouTube pia. Kwa hiyo Juma baba, mimi simo, mimi mjumbe, tuna siku zote mjumbe hauawi.